J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa J&R Mtita TV, na kikubwa hapa mimi niko na MTILASON na tukizungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye soka letu hapa nyumbani. Jana kwa mara ya kwanza tumeiona Young Africans mpya ya msimu ambao unafuata 2025-26. Tutazungumzia hilo kwa kile ambacho tumekiona, lakini pia tena kuzungumzia kambi ya Simba pale nchini Misri, vile ambavyo vinaongeleka kama tetesi. Tunasikia kwamba Simba inaenda kupunguza wachezaji wa kigeni na tayari tetesi zinasema amemwacha Ateba ambaye alikuwa mshambuliaji kwenye kikosi hiko cha Simba Sports Club. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe watatu ambao unaweza kutuachia komenti yako, then ikawa vizuri kabisa tukipata maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. MTILASON, bwana, habari za tangu wiki iliyopita tulikutana?
Sasa safi kaka, mambo yako sawa, sijui kwako.
Mimi niko vizuri kabisa bwana. Nimekutafuta jana, kulikuwa na mchezo wa Young Africans na imani jana tumeona mara ya kwanza Young Africans ya msimu unaofuata. Nataka tuangalie vile ambavyo wachezaji mmoja mmoja performance yao, kwa sababu hawa wachezaji walitambulishwa na kelele zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na mpaka sasa hivi watu wameona uwezo wao, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Pia kocha mpya na vile ambavyo matarajio ya msimu yatakuwa vipi kutokana na tunavyoiona Young Africans. Tuanze na jana, yani tuseme kiujumla Young Africans ya msimu unaofuata kwako umeionaje na vitu vipi ambavyo umeviona kwao?
Sasa kabla sijaliongea hilo, kwanza niwapongeze wenyewe Dar es Salaam Young Africans. Mara ya pili mfululizo wanachukua makombe ya kualikwa. Tumeona walichukua Toyota walipoenda South Africa na Kaizer Chiefs, na tumeona jana wameenda Rwanda, ukanda mwingine, huku ni mashariki kule kusini, lakini bado wakatibua sherehe ya mwenyeji. Hilo niwapongeze. Sasa bwana, kulingana na swali lako ulioniuliza, cha kwanza, unajua hii mipira ilivyo inaanza kuchezwa mitandaoni. Yaani kabla mechi haijachezwa tayari zile tambo za mtandaoni watu wakija uwanjani wanataka wazione.
Na watu walipanga vikosi vyao
Na sio vikosi mpaka matokeo, watu wanakuja na matokeo yao. Kwa hiyo mchezaji alivyochorwa mtandaoni, mtu ndo anataka aone hicho kitu uwanjani. Sasa jana, kwanza kitu cha kwanza watu wanachotakiwa waelewe, kulikuwa na timu yenye wachezaji wapya, lakini muda huo huo kukawa na mwalimu mpya. Tumeelewana? Leo Fadlu Davids kwa mfano atakapokuwa anaonekana na vijana wake pale, kuna wachezaji wapya na wa zamani, lakini mwalimu naye ni wa zamani. Kwa hiyo jana kulikuwa na mabadiliko ya wachezaji, lakini pia nani ya mwalimu. Wanayanga wengi wamezoea mpira wa pasi, lakini wewe wenyewe utakuwa shahidi. Jana zilikuwa zinapigwa ndefu. Zilikuwa zinapigwa ndefu, sio zile ambazo walizozoea. Kwa hiyo cha kwanza mashabiki walipata mshtuko. Mpira wao ukiangalia Gamondi, ukiangalia Nabi, wote walikuwa ni ndio hiyo, hata gusa achia twende kwao jana haikuwepo. Kwa hiyo ni surprise ya kwanza ambayo mashabiki wanaweza kukutana nayo.
aina nyingine ya mpira kabisa.
Aina nyingine ya mpira kabisa ya mwalimu. Na katika hilo jana, kwa kuanzia na msemaji, baada ya mechi kuna maneno msemaji aliongea, Ally Kamwe nadhani. Alisema kwamba timu ya jana waliona watu ina siku 11. Wewe mwenyewe unaweza ukaona siku 11 bado hazitoshi, sawa, kwa wachezaji wapya na wa zamani kuunganika na kutengeneza kitu kitaalamu inaitwa chemistry. Kwa hiyo mashabiki wajue kabisa ni ngumu sana kuiona Yanga ambao wanaitaka ndani ya muda mchache. Timu imekaa siku 10, 11 kambini. Kwa hiyo bado inahitaji muda zaidi. Lakini pia hata mwalimu alichosema, maneno ya mwalimu cha kwanza alisikitika kwa kuruhusu goli mapema, aliita uzembe. Lakini kitu cha pili mwalimu Folz alichoongea anasema bado kile ambacho alitarajia kukiona hajafanyaje, hajakiona kile ambacho yeye anataka. Kwa hiyo mawili yote yanatuonyesha kwamba bado, yani hichi kitu ambacho watu wanataka wakione ni bado. Isipokuwa sasa tukija kwa mchezaji mmoja mmoja, kitu ambacho mimi kwanza kimenishangaza cha kwanza, sisi hatuongelei sana wachezaji wetu wazawa, sawa? Nimeona French Kola jana, si ndio? Kafanya kitu kimoja kikubwa sana, sijui kama wewe pia uliona. Umeona? Yaani hiyo French Kola amecheza mpira ambao kwa dakika zake chache alizopewa, lakini vitu ambavyo alivyovifanya ni vitu vikubwa sana. Lakini badala yake kelele nyingi nilizoziona mtandaoni zimedondokea kwa Conte.
Watu wengi wanataka kumuona Aucho kupitia Conte tena ndani ya mechi moja bila kujali kuwa kwanza kabisa kama nilivyoanza kusema wachezaji hawajazoeana, kuna chemistry, mwalimu anajaribu kuleta mbinu zake mpya, sawa. Lakini kitu kingine pia ni ngumu sana kumpa majukumu ya mchezaji. Yaani Aucho na Conte aina ya mpira ni tofauti. Si umenielewa? Hasa ukitaka umuone Aucho kupitia Conte tena ndani ya mechi moja, hiyo inakuwa ni jukumu lingine kabisa. Wewe uliona kazi ya kiungo mara nyingine ni kuunganisha kati ya mabeki na wachezaji wa mbele kule, washambuliaji, si ndio hivyo? Jana Yanga wa kwanza na mabeki wao wale wakati ambao tumewazoea. Hapa nazungumzia Jobu na mwenzake Baka. Ukianza na Jobu na Baka kuna kitu unategemea ukione ukilinganisha uzoefu wao kama mapacha, lakini muda waliokaa kwenye timu. Unaweza ukaona Pacome ameonyesha ule wenyeji wake. Si umenielewa? Yaani uwepo wa Pacome uwanjani umedhihirisha kabisa huyu mtu ana kitu na ni mwenyeji, hata ukiangalia confidence yake iko juu kuliko hawa wapya ambao wamekuja na watu wanatarajia moja kwa moja umeona waanze. Umeona striker alichokifanya Andy Boyeli, miongoni mwa watu ambao wamepata sifa nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans alikuwa Andy Boyeli. Na kwa nini amepata sifa? Kwa sababu striker kazi yake ni kufunga. Alafu anapofunga katika mechi ya kwanza tunategemea asifiwe zaidi. Inaleta matumaini, ushaona. Lakini majukumu ya kiungo mara pengine watu wachache huwa wanayaona kuliko ya striker, kwa sababu watu wengi hata wasiojua mpira wanachoangalia ni nini? Ni magoli. Lakini kikubwa kumlaumu Conte mapema nayo ni changamoto. Wachezaji wapewe muda. Tuliona kuna wazoefu wengine kina Mudathiri hawakuwepo, umeona. Kwa hiyo Yanga naye watu waelewe mpira ni mbinu na mpira pia una siri. Kuna siri wewe unajua. Miaka iliyopita pre-season zilikuwa zionyeshwi kabisa kwenye TV kama unakumbuka. Unaambiwa tu watu wamecheza huko. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna ushindani wa mapacha Simba na Yanga. Kwa hiyo mtu hata jana alichokipresent sio alichonacho. Kuna aina wachezaji wakutani, kuna aina wachezaji wanapewa muda mchache watoke, kuna kuwaga na danganya toto kwenye hizi bonanza pia. Kwa hiyo kuhukumu bonanza kwa kusema ndo hii ndo timu hii fulani hafai, mimi naona ni mapema zaidi. Lakini mimi binafsi nimeona Yanga wana timu nzuri. Kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji kama Doumbia kwa muda aliocheza au Ecua ameonyesha machachari yake, ana kasi, anakimbia vizuri pembeni, umeona. Kwa hiyo inarudi pale pale kwenye jambo la nini? Jambo la muda, muda ambao wachezaji watakaa pamoja, lakini muda ambao mwalimu atatambulisha mbinu zake. Na bado nadhani kwa ingizo hili jipya bado mwalimu hata first 11 hana, si umenielewa? Sasa atakapofikia kuwa na first 11, japokuwa muda umeisha na wanaenda kwenye michuano, lakini ndio changamoto unapokuwa umeingiza wachezaji wengi kwa muda mfupi. Na ili tusilione tu kwa Yanga na kwa hili Simba atakuja atacheza, itaonekana hili. Kwa nini? Kwa sababu muda mfupi na wachezaji ndio kwanza wamekuja, siku 10 kimpira bado hazitoshi. Lakini mimi kwa swali lako ukiniuliza, naiona Dar es Salaam Young Africa ni mpya, naiona Dar es Salaam Young Africa ni nzuri, umeona kwa dakika walizocheza. Ukiangalia mechi yenyewe kwanza, wameanza kutoka goli 1-0, wamefungwa dakika za mapema, lakini hawakutumia muda sana kurudi mchezoni tena wakiwa ugenini. Sawa. Kwa hiyo ule utimamu tu wa kupoteza na kurudi mchezoni na kuongeza magoli mengine, kurudisha goli na kuongeza mengine mawili ni kitu kikubwa sana. Lakini pia ushauri wangu kwa mashabiki, yani wasikalili. Wakikalili watapata tabu, kwa sababu tayari mwalimu ni mwingine na mbinu ni nyingine. Kwa hiyo wakiishi kwa kukalili kwamba tunazoea mpira fulani, nimeona hata watu wengine washaanza kumwongelea kocha. Tena unakuta wengine ni wachambuzi wakubwa wanaongelea wachezaji, anamfananisha labda Aucho na sijui Conte. Ni mapema, ni mapema sana. Mimi nadhani timu hizi zipewe muda. Zipewe muda, tutakuwa tunaona vitu vingi vizuri, kwa sababu nakumbuka wachezaji kama Stephane Aziz Ki amekuja hapa, hakuwa bora msimu wake wa kwanza, sawa, lakini msimu uliofuatia alionyesha makali yake. Lakini pia kuna wachezaji ambao walifanya makubwa sana siku za Bonanza, lakini kadri mwendelezo unavyoenda, umeona mambo yanabadilika. Na usisahau ligi ya Tanzania ina pressure yake, umeelewa? Yaani ligi ya Tanzania kadri mchezaji anavyocheza ndo anapata ile akili kujua kwamba huu mpira ni tofauti. Umeona, anapata utimamu kujua kwamba hapa kinachotakiwa ni hiki na sio hiki. Lakini Bonanza bado haitoshi. Ila tutaporudi kwenye ligi, kila mchezaji nadhani atakuwa anaamka kutoka usingizini kwamba kumbe hapa nimekuja kwa kazi na jukumu hili. Kwa hiyo mimi kwa kifupi naiona Dar es Salaam Young Africans wana timu nzuri. Ila ushauri ndio ule ule, mashabiki waache matarajio makubwa, waache kukalili, wajiandae kuona kitu kingine tofauti. Iko hivyo.
Kwa kitu ambacho nimekiona MTILASON amejaribu kuongelea hapo, pia kweli muunganiko hamna, lakini kuna tunasema uwezo wa mchezaji binafsi pia jana umeonekana, ile quality ya mchezaji. Mfano mtu kama Ecua, tukamuona Pacome uzoefu wake, lakini pia hata aliyefunga bao Andy Boyeli Bobo amedhihirisha yeye ni mshambuliaji, yani katili zaidi. Tumeona Duke Abuya alichokifanya baada ya kuingia pia. Tuzungumzie kwenye Young Africans vile ambavyo hivi sasa wamekuwa wakiinadi namba 10. Naona Ali Kamwe anaandika sana kwenye peji yake kwamba new number 10, maana Pacome sasa hivi anavaa jezi namba 10 mgongoni. Hiyo jezi alishaivaa Stephane Aziz Ki. Labda inadhihirisha ufalme ndani ya Yanga sasa hivi ni wa Pacome Zouzoua.
Hapo awali wakati wa usajili kuna maneno mengi yalisemwa. Yaani unajua katika hizi signing za Dar es Salaam Young Africans wengi waliamini Doumbia ndo top kwa kile alicho nacho. Lakini narudia tena, Doumbia kuonyesha alicho nacho atahitaji muda. Kwa muda huu tayari Pacome uko sahihi, namba 10 anaitendea haki. Yaani katika lawama na kelele nilizozisikia za mashabiki, kitu ambacho nakiri kutokisikia ni ile kwamba tumemiss Stephane Aziz Ki. Hilo sijalisikia. Hilo sijalisikia, kumaanisha kwamba alichokifanya jana Pacome kuassist, kufunga, amekata kiu ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Na anatosha kabisa kuonekana star. Na hapo tena utakumbuka wakati anakuja Pacome hakuwa hivyo wakati anakuja. Lakini sasa hivi na yeye sasa ndo ashatambua kwamba hapa mimi ndo nimekabidhiwa mikoba, na anajua kabisa wananchi wanachotaka ni hiki hapa
Hata alipokuja Pacome nakumbuka mechi za mara ya kwanza kucheza, hata tamasha la Mwananchi ule msimu wa kwanza anasajiliwa kucheza.
ya kucheza. Kwa hiyo watu matarajio yamekuja baadaye, yani siku na siku zilipokuwa zinaenda ndivyo watu wakapata kuamini kutokea kwake.
Amani.
Kwa hiyo tayari Pacome na yeye ameanza kuona kwamba mimi ni mchezaji mkubwa. Anachukua maarifa ya kuangalia timu inataka nini, anachukua maarifa ya kuangalia nyota aliyenitangulia ambaye ni Stephane Aziz Ki tayari hayupo. Huu ni muda sasa mimi kuonyesha wananchi kwamba mimi ndo namba 10 ninayezungumzwa. Tayari ana ile imani kwamba nimeaminiwa. Na unapoaminiwa kinachofuata ni kuonesha ulichonacho. Unapoaminiwa kinachofuata kuonyesha ulichonacho. Na ndio kitu ambacho wanawapongeza Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha wachezaji wao, yani kama kuna kitu timu zingine zijifunze ni kwamba kabla ya kukimbilia wachezaji wapya, wanachokifanya ni kuhakikisha wachezaji wao muhimu wale bora wanasalia. Na wote jana tumeona ubora wa Pacome, tumeona na anaonyesha kabisa kwamba ana kitu kiachana na hawa ambao wamekuja. Kwa hiyo naamini kabisa anastahili kuwa namba 10, na ndio alichokifanya kwamba tunasema ndo star. Sawa? Yaani tunasema ndo star mwenyeji. Unapokuwa star mwenyeji sio kwamba eti utasifiwa tu kwamba unacheza vizuri, lakini uonyeshe je kwenye timu wewe kama wewe mchango wako ukoje? Ushaona? Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi nimekiona jana, kwa sababu kufunga lakini kuassist hivyo ni vitu vikubwa sana ujue. Kufunga na kuassist ni vitu vikubwa sana ambavyo pengine angevifanya mgeni ingekuwa mshtuko.
Watu wangeimba sana.
Watu wangeimba sana. Lakini jana mwenyeji Pacome kaonyesha sawa wamekuja watu, lakini mimi pia ni mtu na nina kitu.
Hapo MTILASON kuna watu wameanza kama kuhisi kuna combination bora sana kwa Pacome na Andy Boyeli. Kutokana na Pacome aliassist, Andy akashinda, baada ya hapo tena Andy akaassist, Pacome akashinda. Unaiona hii ni combination ambayo labda pengine kama watu wanavyohisi inaweza ikaja kuwa endelevu kama Andy ataendelea kupata nafasi zaidi kwenye kikosi cha Young Africans.
Hakika naliona hilo. Naliona hilo kwa sababu hata Andy mwenyewe kwa maneno yake anakiri kwamba Pacome alimshauri position sahihi kwamba simama hapa. Kwa hiyo tayari unaona ni mawasiliano mazuri sawa kati ya wao watu wawili. Na mimi naamini moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu wote jana performance yao ilikuwa juu. Na ndio hicho ambacho tunawaambia watu wengine wasubiri kwamba maelewano kati ya nani na nani ndio kitu ambacho kinaleta matokeo. Kwa hiyo tayari haina ubishi kwamba Pacome na Andy Boyeli kwa muda mchache waliokaa wameweza kuendana. Kwa hiyo na mimi naamini hilo, tutegemee makubwa sana kwa mawasiliano yao. Kwa hiyo unapopata mawasiliano kutokea kati na kwenda mbele, inabidi sasa uje baadaye ndio upate, kama tulivyoanza kusema jana, kila mtu amecheza yeye kama yeye, ukiacha wawili waliowataja hawakucheza wengi, kila mtu amecheza yeye kama yeye. Na unapokuwa mchezaji mgeni unajaribu kuonyesha ulichonacho. Lakini nakiri kabisa nimeona Uchezaji wa Andy Boyeli na Pacome ni kama watu fulani wanajuana au wamecheza muda mrefu. Hilo nimeliona na mafanikio tayari yameanza kuonekana. Kwa hiyo nakiri 100%. Kuna matarajio makubwa sana wananchi watarajie kwa pacha hii ambao wanacheza Pacome na Andy Boyeli.
Kwa tuamini kwenye ile kauli ambayo ameongea makamu wa rais wa Young Africans, maana jana bwana kuna kauli moja aliongea mikwala sana kwamba hii Yanga ambayo mmeiona bado hapa haijaonyesha kitu hata kidogo, kwa mambo ambayo ameyaona kwenye mazoezi, Yanga ni hatari zaidi ya kile ambacho amekicheza siku ya jana. Tuamini kwenye hilo au anatutengenezea tuseme propaganda kuendelea kuinadi timu?
Siamini kama ni propaganda, maana hii ni kauli ya pili anaongea. Kauli yake ya kwanza alisema kwamba katika mara zote ya miaka yote misimu yote aliyosajili, huu msimu ndo usajili wake bora zaidi. Yeye kaliongea hilo. Kwa hiyo kama yeye ndiye kweli, na uzuri wa engineer huwa anakuwa na wachezaji karibu, mazoezini kweli anakuwepo. Yeye anaona zaidi. Siamini kama anaweza kuwadanganya wananchi. Kama unavyojua mpira sasa hivi ni uwazi. Na migogoro mingi unaona inatokeaga ni ile kuahidi watu kitu ambacho hakipo. Sidhani viongozi wetu kama bado wana hizo imani za kuwadanganya watu au kuwapa tumaini ambalo halipo, wakati mpira ni mchezo wa wazi. Mimi mwenyewe imani yangu iko hivyo. Imani yangu iko hivyo kwamba kilichoonyeshwa jana ni asilimia chache tu ya kitu ambacho timu inacho. Naamini yuko sahihi, hawezi kudanganya.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.